Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini, Mhandisi Ramadhani Lwamo, amewataka vijana nchini kuwa waaminifu na kutunza afya zao ili kufikia fursa zilizopo katika sekta ya madini. Akizungumza wakati wa kongamano la mafunzo kwa vijana katika maonesho ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini mjini Geita, Mhandisi Lwamo amesema kuwa zaidi ya asilimia 90 ya huduma zinazotolewa kwenye migodi zinatolewa na Watanzania.
Ndugu vijana, jambo kubwa la msingi katika kufikia ndoto zetu, cha kwanza kabisa tutunze afya zetu. Tunaweza tukawa na ndoto kubwa kupita kiasi, lakini kama afya zetu tutazichukulia kimzaamzaa, hatutofika katika malengo yetu. Jambo la pili, uaminifu. Tumeona kuna vikundi vingi sana vinakuja kuvurugika wakati jua linaanza kuchomoza. Mmetoka kwenye shida, inafikia hatua wakati wa kuanza kupata faida, wanatokea baadhi wanaanza kuleta vurugu kwenye vikundi, mwisho wa siku vikundi vinavurugika. Sasa hatutaki vijana ambao mna ndoto kubwa ya kutufikisha kwenye Vision 2030 ya maisha, madini ni maisha na utajiri, muwe ni watu wenye tamaa, kutokuaminiana, na mwisho wa siku msababishe migogoro ambayo haitokuwa na faida kwenu vijana pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaasa hapo kwenye afya pamoja na uaminifu. Serikali siku zote imetoa kipaumbele kwa vijana na itahakikisha inaendelea kutoa leseni za uchimbaji kwa vijana kuhakikisha mnachimba madini ipasavyo, kwa sababu rasilimali hii ni yetu sisi sote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Madini, Hamisi Mohamed, akaeleza dhumuni la kuanzisha umoja huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuanzisha taasisi hii, yapo maono na dhamira ya jukwaa hili. Maono yetu ni jukwaa imara la vijana kwa ajili ya kuboresha maisha katika sekta ya madini. Lakini dhamira yetu tunaamini katika mbinu ya mabadiliko kwa kuwaunganisha vijana ili kuwezesha ushiriki madhubuti katika mnyororo wa thamani wa sekta ya madini nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maono na dhamira tulizonazo, tumejipanga kimkakati zaidi ni namna gani tutawezesha vijana wa Kitanzania kuweza kutambua na kuziendea fursa zilizopo sekta ya madini.
TYM inasimama kama sauti ya vijana kwa sababu uhalisia serikali haiwezi kumfikia mtu mmoja mmoja, na ndio maana tumekuwa na hii sauti, bi maana tuweze kuwagusa sekta yote ya madini, mnyororo mzima wa kuongeza thamani. Vivi ili tuwagusa wachimbaji, tuwagusa watu wa huduma, tuwagusa wafanyabiashara, makundi yasiyo rasmi, pamoja na watu wote katika mnyororo mzima wa madini waongeza thamani. Yeah. Tutarajia fursa nyingi sana, lakini kubwa kuliko katika jukwaa hili ni kujiajiri wenyewe kwa kusaidiwa na serikali.
Na changamoto iliyokuwepo, tulikuwa hatuna utafiti wa maeneo mengi kwenye sekta ya madini. Hivyo utafiti ukifanyika, tutajua tunaenda kuchimba uchimbaji wenye tija, na hivyo hata mabenki yataamini katika ukopeshaji, kwa sababu yanajua tukiwakopesha hawa vijana watakachoenda kukivuna na kukipata ni kiasi fulani. Kwa hiyo wizara tuikazane kuwekeza nguvu kwenye utafiti kwa haraka na kwa kina, ili vijana wanapopata hizi leseni za uchimbaji ziwe za maeneo yenye tija ambayo hata mitaji haitakuwa na shida na wataweza kukopesheka na mabenki.
Na tuwatie moyo ili basi wanavyoenda kufanya uchimbaji huu, tunaamini kwamba vijana hao watapata kupata kitu cha kuwasaidia katika maisha, lakini taifa letu kwa sababu ni swala la uchimbaji na ambao uchimbaji wetu tunajua kabisa unaongeza pato la taifa, tunaamini kwamba tutaenda kuongeza pato la taifa kwa kuwasapoti vijana, na vijana watakapokuwa wanazalisha basi watakuwa wanazalisha kwa kuongeza pato la taifa.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Geita.